Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kabisa una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba kuna vitu gani ambavyo vinaweza kuhappen kati ya mtu na mtu au vinaweza kuhappen kati ya one area to another. So kitu hiko hapo bwana kimekuwa kikileta maswali mengi sana na kila mmoja amekuwa akizungumza tofauti tofauti kutokana na vitu tofauti tofauti ambavyo vimekuwa vikitokea. Lakini bwana, unachotakiwa tu kujua ni kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakisikilizwa sana na watu wengi, na pamoja na hayo Alikiba pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakishauriwa kabisa waende wakamuone mtoto wa Queen Darlin, kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa karibu sana na Queen Darlin. Kwa hiyo isitokee kwa sababu ya matatizo tu ya Alikiba na WCB ama Alikiba na DiamondPlatnumz ndipo ambapo washindwe kabisa kwenda kumuona Queen Darlin. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuulizwa kutokana na situation ya Alikiba na Queen Darlin, lakini TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimu sana uamuzi wa mtu, lakini alisema kabisa kwamba kama Alikiba ataona kabisa itafaa kwenda kumuona Queen Darlin anaweza kwenda, lakini akiona kama vile italeta vitu vingi sana vya tofauti pia anaweza asiende. Na hayo majibu ni mazuri sana kwa mtu yoyote, kwa sababu hajampangia Alikiba kwamba aweze kwenda au asiweze kwenda, bali amemwachia mwenyewe Alikiba aweze kuchanganua na aweze kuchambua kama if it is possible he can go and if he can't, he can't go. So kitu kama hicho hapo kinaweza kutokea kwa mtu yoyote. Kama wewe utaamua kufanya kitu fulani, basi unaweza kuamua kufanya, lakini pia usipoamua kufanya, basi unaweza ukaamua usifanye. Na kitu hiko hapo ndicho ambacho ameweza kukisema TanashaDonna Oketch, na akionekana kabisa kitu hicho hapo amekisema kiutu uzima kabisa, na kila mmoja amekuwa akielewa kutokana na kile ambacho TanashaDonna Oketch ameweza kukisema, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch she is one of the best female artist ambaye kusema za ukweli amekuwa na busara nyingi sana na amekuwa akiongea kitu kama vile kinakuwa kikipenetrate sana kwenye masikio ya watu. Unajua bwana, watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Alikiba kupoteza ule ukaribu wake yeye na Queen Darlin, na kitu hiko hapo bwana, kusema za ukweli kimekuwa kikiwaumiza sana mashabiki. Na Alikiba pia kwa muda wake tofauti amekuwa akimsifia sana Queen Darlin kwamba alikuwa ni msanii mmoja mkubwa sana, alikuwa ni msanii ambaye alikuwa na makeke yake mengi sana, lakini sasa hivi ni kama vile hamuoni katika ule mziki ambao alikuwa anaujua yeye, kwa sababu unajua Alikiba ndio maana analaumiwa sana hata kutokwenda kumcheki Queen Darlin, kwa sababu ni watu ambao walikuwa washikaji sana, ni watu ambao walikuwa na beng wote. Na kama utakumbuka pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kung'arishwa sana na Queen Darlin katika ile nyimbo ya Je Wanipenda ambayo Alikiba aliweza kumshirikisha ama Queen Darlin aliweza kumshirikisha Alikiba. So watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi tofauti tofauti kutokana na Alikiba na Queen Darlin, lakini at the end of the day pia TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana kuongelea mahusiano ya watu ama relationships za watu, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinamfanya TanashaDonna Oketch awe na respect kubwa sana. So unaweza kujiuliza chochote kile kutokana na kwa nini Mama DiamondPlatnumz anasisitizia ama anataka mwanaye aweze kumwoa TanashaDonna Oketch, na hiki chote ni kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa hawakurupuki na wanajua kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yao, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimsifu sana TanashaDonna Oketch kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na kwa kila kitu ambacho amekuwa akihusiana nacho, kwa sababu TanashaDonna Oketch tumemwona kama ni nyimbo amekuwa akifanya nyimbo nzuri, lakini pia amekuwa akitia nguvu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba sanaa yake inafika pale ambapo yeye anataka ifike, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijielewa sana, na kila mmoja amekuwa akiwishi sana kufanya kazi na TanashaDonna Oketch, na kila mmoja, kila mwanaume amekuwa ndoto ya kumuoa TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana TanashaDonna Oketch, na kimekuwa kikimfariji sana TanashaDonna Oketch, na kila mtu akiamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch she is the one of the famous artist ambaye hajawahi kupatikana wala hajawahi kutokea kabisa. So kutokana na kitu hii hapa inaonekana kabisa ni dhahiri kwamba ndoa ya DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch inaweza ku happen anytime any day, kwa sababu watu hawa hapa ni kama vile wameweza kushibana. Watu hawa hapa ni kama vile kusema za kweli wamekuwa wakipendana na wamekuwa wakipendana sana kwa situation yoyote, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch she's a one of the beautiful girl ambaye kusema za kweli atakuwa na mechi sana na DiamondPlatnumz, na kila mmoja akisihi kabisa kwamba kama inawezekana ndoa hii hapa ya DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch kwamba inaweza kuhappen, basi inge happen hata sasa hivi, basi ingekuwa ni kitu cha msingi sana. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia wamekuwa watu ambao ama amekuwa mtu ambaye akitakiwa kabisa kuolewa na DiamondPlatnumz, kwa sababu tunaona kabisa ni watu ambao siku zote wamekuwa kila mmoja akimpenda mwenzake, lakini pia kila mmoja akimappreciate mwenzake. E bana, hili swala la Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch kwenda kumuona Queen Darlin baada ya kujifungua limekuwa likileta maswali mengi sana, na kila mmoja akiongea yake kuhusiana na issue hii hapa, na mwingine akionekana kama vile kitu hiki hapa kinaweza kisiende ku happen, lakini mwingine pia akiamini kwamba kitu hiki hapa kinaweza kwenda ku happen. So Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewana sana kwa sasa hivi, na kila mmoja akiamini kabisa mwenzake upo sahihi na mwenzake upo right, na mwenzake kila mmoja ana ukubwa wake tofauti tofauti. So bwana, watu wamekuwa wakishangaa sana kutokana na situation hizi hapa ambazo zimekuwa zikitokea kutokana na Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch kuonekana kabisa kuwa hawa watu wamekuwa kila mmoja akimpenda mwenzake na kila mmoja akithamini ule uwepo wa mwenzake, na kitu hiko hapo kimekuwa ni bonge moja la kitu, na kila mtu aki-appreciate chochote kile ambacho kimekuwa kikitokea kati ya Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch. E bana, mtazamaji wangu mimi niishie hapa, lakini pia tukutane next time, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, kwa sababu pindi tu ambapo utaweza kuturn on notification yako utakuwa wa kwanza kabisa kupokea update zetu pindi tu pale ambapo utaweza ku update. Lakini pia usisahau kushare, lakini pia comment, lakini pia hebu mwambie mwenzako pia aweze kulike, lakini pia mwambie mwenzako kwamba bwana Da Live Trends ndio mjanja wa town. Bana, shout out kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia update zetu.